Mtazamaji wa Asili Yetu TV, leo nimetembelea sehemu moja panaitwa Igwachanya, ambapo hapa ni wilaya ya Wanging'ombe, lakini pia ni mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe bado ni mkoa mkubwa sana, lakini unapojiri katika mazingira haya basi nimekutana na sehemu pekee ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeenjoy, nimeielewa, lakini pia ni sehemu tulivu, iko pembezoni kidogo mwa kelele za watu, haina population, lakini ni sehemu mahiri ambayo wametengeneza katika muonekano wa kipekee kabisa. Nazungumzia Dege Guest House, ambapo ukifika hapo bana utakutana na vyumba vizuri vyenye ustaarabu bora kabisa, lakini vimetengenezwa kisasa, vina maji ya moto ambaye utakuwa unaoga kwa namna ambavyo unajisikia mwenyewe, kwa sababu tunaamini kwamba mkoa wa Njombe maeneo mengi kabisa yanakuwa ni yale ya baridi. Kwa hiyo wamekuwekea system ya kuhakikisha kwamba kuna maji ya moto, kwamba utakuwa unaoga kwa jinsi unavyojisikia, lakini pia kama vipi utaoga maji ya baridi. Lakini vitanda vyao ni mahiri na vina uquality wa hali ya juu, lakini pia bila kusahau kwamba eneo hili utakuwa uko comfortable, hauna kelele, hauna nini. Kwa hiyo nakusii na kuomba kama na wewe unatembelea ndani ya Igwachanya, basi hakikisha sehemu pekee ya kufikia ni hapo Dege Guest House, yani ili uje uenjoy na wewe kama mimi nilivyo enjoy. Endelea kuenjoy kama mimi. Karibu sana Asili Yetu TV, karibu Dege House, karibu Igwachanya. Asante. Yes bwana, nipo na shangwe ambazo zinaendelea katika eneo hili hapa Igwachanya, na nipo na mashabiki wengi kibao ambapo wanaendelea kuenjoy lakini kusherekea ushindi wao wa Simba. Lakini nataka nipige story na angalau na mmoja ili kujua kwamba ili shangwe yes bwana,
Analia.
Wewe tulia. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Nipo poa.
Hongera kwa mchezo.
Mimi nashukuru sana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Tito Boniface Kilambia.
Tunataka kujua kwamba shangwe hizi na ngoma hizi ni kila baada ya mchezo au kwa sababu ya ushindi wa leo peke yake?
Ongea mwenyewe. Kila yani sisi kila tunapokuwa tunacheza shamra shamra lazima ziwepo. Maana sisi ni wana Simba na tuna tawi lipo hapo juu. Ni mwana Simba sahi, so photocopy.
Na vipi kwa ujumla mchezo wa leo performance yake unaofaa kwenda fainali au mna wasiwasi na fainali?
Na tuna uhakika tunatoboa. Kwa nini?
Berkane kule ndio mpinzani wako mkuu.
Haina shida, hapa ni ubaya bora. Ubaya bora.
Bwana, hongereni sana.
Asante, asante.
Asante bwana, ndivyo ninavyokamilisha, lakini kwa siku leo tukutane tena kule Njombe Tanzania, na hii ndiyo Igwachanya na hii ndiyo eneo pekee ambalo wanaendelea kupata burudani. Basi endelea kuwa nasi, naitwa Mzee wa Tatu. Shukrani. Asili Yetu TV bado nipo, lakini eneo hili hapa ndipo ambapo wanakamilisha uangalizi wa mechi hii kati ya Stellenbosch Afrika Kusini, lakini pia ninao wanalunyasi kutoka hapa Igwachanya, na haya ndiyo yaliyojiri mara baada ya mechi kumalizika. Basi matokeo ni kwamba mnyama Simba ameingia fainali kwa ushindi wa bila, ina maana amejivunia goli alilopata nyumbani. Bwana, mambo vipi? Uko bwana, kuja kimbia. Bwana vipi? Uko poa?
Poa ndo nini?
Fresh.
Fresh maziwa.
I don't know. Bwana, watu huku bado hawaelewi nini maana, lakini nataka kuna mwana Lunyasi nataka niongee naye. Bwana, kamera ile pale ya Asili Yetu TV. Bwana, inakuwaje mkuu?
Hapo mambo vipi?
Fresh kabisa.
Ndio.
Vipi upande wa mechi, unaonaje matokeo mpaka sasa hivi?
Mechi ilikuwa nzuri. Ya tunamshukuru mwalimu Fadlu Davids.
Yeah.
Ya timu ilicheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kitu tulichotegemea kwamba tuende tusiruhusu goli, lakini tuweze kulinda kile tulichokipata Dar es Salaam.
Lakini umeonaje performance ya mchezo, unakupa wewe ujasiri gani wa kuingia kwenye michuano hii sasa kwenye eneo la fainali yenyewe? Performance ya nusu fainali tumeiona. Vipi kwa performance hii tunaweza kwenda fainali?
Wao mimi naona baadhi Simba ni timu kubwa. Simba kwenye rank ya CAF ni timu ya 4. Kwa hiyo nina imani tunakwenda kucheza na yeyote atakayepita kati ya RS Berkane au yule mwenzake.
Yeah.
Sisi tunaamini na kuchukua kombe mjomba.
Berkane nafikiri ndio mpinzani wako mkubwa sababu uliona alichokifanya nyumbani kwenye mechi ya nusu fainali. Kwa performance yako na Berkane, vipi kipi kinaenda kutokea sasa?
Mimi nachokwambia mjomba, subiri muda. Mimi nakuhakikishia tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Bwana, majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Idi Fusi.
Asante sana. Bwana, ni mmoja kati ya mashabiki, lakini niko na mwingine. Bwana, yes, njoo mwanangu. Inakuwaje mwana?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Yaani unyama unyama.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Kevin Mfute.
Vipi performance yako?
Yaani mimi kama mshabiki bwana nimefurahi sana.
Inatosha wewe kwenda fainali kwa
Yaani hiyo inatosha kabisa. Imeisha hiyo. Yaani hapo ubaya ubora. Na fainali tunabeba na mnyama anatinga. Uhakika.
Kipi ambacho umeona ambacho mwalimu ametenda vizuri sana mpaka kumpeleka fainali?
Kwanza nampongeza sana kwenye swala la ufundi, sasa kwenye upande wa viungo, na tumeona swala la mabeki pale ameboresha, mambo yamekuwa sawa, na wapambaji wamepandama. Unyama unyama.
Asante. Mimi nakushukuru sana.
Imeisha.
Bwana, bado nipo kwenye viwanja hivi na mambo ni mengi, lakini nataka niongee na mtani. Mtani vipi?
Poa wangu.
Uko poa?
Yeah.
Uhakika?
Eh.
Performance ya mtani vipi? Naona kama vile ameshavuta wavu, ameenda finali.
Hongera yake, amepambana kweli, ameshapambana.
Lakini mpinzani wake mkubwa ni Berkane. Vipi kwa kiwango hicho alichoonyesha kwenye nusu finali? Anapoingia finali kule upande wa Morocco atatoboa?
Unajua Msauzi na Morocco tofauti sana. Morocco tofauti sana. Safari shida mtani ilikuwa shida yake kucheza finali. Anakocheza finali huko Kobe ana shida nalo. Unajua kule anaenda kufa nje ndani.
Okay.
Berkane kila mtu anamjua. Hiyo ndio bingwa mtarajiwa.
Ndoto yake kubwa afike finali.
Finali.
Kwa hiyo ametimiza.
Ili avunje rekodi ya klabu ya Yanga.
Asante. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Majid Matandala, makamu mwenyekiti wa Yanga Makambako.
Asante. Bwana, nipo hapa na wana ni wengi kuonyesha kwamba wanasherehekea wakiwa wanatoka katika eneo hili la bwana, inakuwaje? Bwana, vipi mwanzo? Bwana, bado watu ni wengi wanatoka na nataka kuona kwamba kipi. Inakuwaje wewe?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, vipi performance ya Simba, unawapa hongera au wewe?
Simba nampa hongera sana, amepiga mpira mwingi na amepiga mtu wenye maneno upande wa pili wameishiwa maneno. Ndio.
Wanasema wewe kiu yako ilikuwa ni kucheza fainali, hauna kiu na kombe na wala hauna muda wa kuchukua kombe.
Yote na kiu, nina kiu ya kucheza, nina kiu ya kuchukua ubingwa, kombe lile narudi nalo pale kwa Mkapa.
Lakini performance yako unavyoiona vipi kwenye upande wa fainali, kwa sababu mpinzani wako mkubwa ni RS Berkane kutoka pale Morocco. Unaweza kupambana naye?
RS Berkane mimi namfahamu vizuri, nimecheza naye zaidi ya mara mbili, nampiga, nilishampiga home and away. Akija amekufa. Hii ni ubaya ubwela bro.
Asante. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Juma Gerson Bange.
Asante sana. Bwana, shukrani. Bwana, naona wana Nyula sasa ndio mambo yameamka na siku leo. Bwana Bonge. Vipi?
Safi.
Bwana, uko poa?
Niko poa.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Elisha.
Hebu niambie umeonaje performance yako?
Kwanza hapa ni Mianzi Camp. Hii ndio nyumba ya michezo. Ukifika hapa una enjoy mpira kama uko uwanjani. Kama unavyoona vibe, watu wana enjoy, watu wanafurahi. Hii ndio sehemu sahihi ya michezo. Na leo wana Simba wameenjoy, wamefurahi, wamevuka, mambo yameenda fresh kama unavyoona viongozi.
Siku leo unampongeza Simba au bado unamwambia aendelee kupambana kwa sababu kiwango alichoonyesha labda hujaridhika?
Kwanza tuna imani mpaka alipofika ni hatua kubwa, na tunaamini anaweza kufanya kitu baada ya hapa na anaweza kuvuka hii finali na akaifanya vizuri akatuletea kombe nyumbani kwa mara ya kwanza kabisa. Asante.
Bwana Mungu akubariki.
Poa poa.
Asante sana. Bwana, nilikuwa naye Bonge ambaye yeye ndiyo mhusika pia katika eneo hili, ambaye tunaamini basi kwamba atakuwa ameenjoy, lakini pia utakuwa umepata mengi sana yaliyojiri katika viwanja hivi vya Mianzi hapa. Tuko katika eneo la Igwachanya hapa wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe Tanzania. Lakini bwana, mambo vipi?
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani boss?
Naitwa Msafiri.
Vipi, hongera kwa mchezo lakini.
Asante.
Unajivunia kipi ambacho umekiona leo mwalimu aliboresha sana?
Kiukweli Mwalimu Fadlu Davids ameweza, kwanza nimpongeze kwa mchezo. Tulikuwa kwanza tuna pressure. Umeona? Pressure kiukweli ilikuwa imetutawala sana, lakini ambacho tulikuwa tunafikiria sisi washabiki ni kwamba aweze kuongeza furubeki ili waweze kuna, kwa sababu katika kushambulia tulikuwa tumeshafeli tayari. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amesikia dua zetu, ameweza kuongeza nani beki. Hatimaye Mungu ametuvusha.
Okay. Lakini performance yako unaiona ina uwezo wa kwenda kupambania kwenye upande wa finali?
Yote kwa yote inawezekana kwa sababu wachezaji wameungana sana. Umeona, wameungana na tunamshukuru Mungu, waendelee kupambana na sisi tutazidi kuomba kwa Mungu mpaka tunabeba ubingwa. Asante.
Bwana, hivi ndivyo ninavyokamilisha na mashabiki hawa katika eneo la Mianzi hapa Igwachanya, Njombe, Tanzania, ambapo tunaamini kwamba watu wameenjoy na Tanzania imeenjoy na bendera imeendelea kupeperushwa vema katika upande wa nyanda za kusini mwa bara la Afrika. Nazungumzia Afrika Kusini pale kwa Mariba. Lakini endelea kuenjoy Lakini shukrani kwa Hombolo Wine ambao wanatupa nguvu na wengine wote ambao wanataka kutupa support kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, hii ni Asili Yetu TV na hapa ni Igwachanya, Njombe, Tanzania. Niko naye Uncle G, asante. Huyu mashabiki ni wengi na wanatamani, kila mmoja anakuwa anatamani kutoa kiu ya kile ambacho alikuwa nacho kwa ajili ya kuongea. Bwana, mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Steve Salm Nyamle.
Bwana, hongera kwa mchezo.
Asante, asante. Nafurahi sana timu yangu imefuzu. Nimefurahi sana. Hakuna kitu kilikuwa kinanitesa kama Yanga kufika fainali afu Simba sijafika, wakati mimi ndo nina kikosi bora kuliko yeye.
Kwa hiyo wewe una kikosi bora kuliko Yanga.
Kuliko Yanga. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anasumbua na
Alikuwa ananisumbua sana ile kauli ya kusema kwamba nina medali ya nini? Ya shirikisho, ya shirikisho. CAF Yanga hawezi kufika.
Mashindano ya CAF haya.
CAF ni tofauti kabisa na shirikisho. Ndio.
Kwa hiyo vipi unajisikiaje?
Mimi nimejisikia furaha sana. Nimejisikia furaha sana. Tumepambana. Mechi ilikuwa ngumu, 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 ngumu.
Lakini wewe unahisi ugumu ulikuwa wapi sasa?
Ugumu kwa sababu nadhani plan, yani wapinzani wanatumia sana mipira ya juu, na pia Simba ukishacheza mpira wa juu inawachukua sana muda mpaka kurudi kwenye nini? Kwenye mfumo, kwa sababu wao mara nyingi wanapenda wacheze chini. Mpira wa juu Simba inawasumbua sana.
Kwa kifupi kama vile mpinzani alisha kusoma nyumbani.
Alishanisoma na amecheza vizuri, anastahili pongezi, ila ndio hivyo.
Baadhi ya mashabiki upande wa mtani wanasema kama mmebebwa, maana mmefungwa goli, lakini baadaye kama vile mkabebwa fulani kwamba sio goli.
No, VAR haijaidanganya.
Bwana mtani vipi?
Yanga bingwa.
Asante sana bwana, naomba tukamilishe hivi kupitia hapa maeneo la Mianzi, Igwachanya, Njombe, Tanzania. Lakini endelea kutufuatilia kupitia asiliyetutv.com, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, lakini bila kusahau WhatsApp, andika Asili Yetu TV, unakuwa unalibeki sana. Naitwa Mzee wa Tatu, tukutane tena kwenye upande wa fainali. Asante. Asili Yetu TV ndivyo tunavyokamilisha eneo hili la Igwachanya na tunaelekea sasa Njombe mjini kwa ajili ya shughuli zingine zote. Na siku ya leo Asili Yetu TV kwa ujumla tulikuwepo Igwachanya kwa ajili ya kushuhudia mechi kati ya Scotch ya pale Afrika Kusini wakiwa wanamalizia nusu fainali mkondo wa mwisho na Simba Sport Club kutoka Tanzania. Endelea kuitazama Asili Yetu TV, endelea kuwa pamoja nasi. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Uncle G. Shukrani.